Atafanya kwenye maisha yako endapo umeweka tumaini lako kwenye maisha yako. Umeweka tumaini lako kwa Mungu. Haleluya. Mungu hawezi akakuacha. Pale ambapo unaweka tumaini lako kwa Mungu, unahesabiwa haki. Ni kama Ibrahim alipoambiwa mtoe Isaka. Yaani kwa imani aliyokuwa nayo. So, yaani ni mtoto wa pekee. Ni mtoto wake wa pekee ambaye ndo angetegemea aje kurithi katika kiti cha Ibrahim. Awe baba wa mataifa. Kwa kupitia yule mtoto, Mungu anamwambia kamtoe. Lakini kwa sababu tumaini lake halikuwa kwa mwanadamu, lilikuwa kwa Mungu. Aliamua kwenda kutaka kufanya kwa imani, kufanya kwa imani. Haleluya. Pale ambapo unaamua kufanya, kuweka imani yako na kumtumainia Mungu, Mungu hawezi kukuacha. Haleluya. Mungu atafanya tu sababu anajua yaani umeweka tumaini kwake peke yake. Hakuna mwingine unayemtumainia. Kwa anajua mwanangu hapa akishindwa, anajua ni mimi ndo naonekana nimeshindwa. Ni mimi ndo nimeshindwa. Kwa lazima Mungu atafanya. Yaani pale ambapo umeweka tumaini lako lote kwa Mungu, lote. Hujaacha hata robo kwamba hapa naweza hapa namtumainia Mungu, lakini huku naendelea kuangalia huku yamkini naweza nikapata msaada kidogo. Mungu hataki hivyo. Mungu anataka umtumaini kwa moyo wako wote. Ukimtumaini Mungu hawezi akakuacha hata siku moja. Hata siku moja. Na siku zote Mungu atakuwa anakuangalia na kukuhesabia haki pale ambapo umeweka imani yako yote. Na haijaishia tu kuwa kama imani, bali umemtumaini kwa moyo wako kwamba Mungu anaweza akanivusha hapa. Mungu anakuvusha. Haleluya. Amina. Faida ya pili ya kuweka tumaini lako kwa Mungu, anasema lazima Mungu atajifunua kila itwapo leo katika maisha yako na kukuongoza. Mungu atajifunua kila itwapo leo katika maisha yako na kukuongoza. Zaburi 143 mstari wa 8. Zaburi 143 mstari wa 8. Neno la Mungu lasema, Zaburi 143 mstari wa 8, neno la Mungu lasema, unifanye kusikia fadhili zako asubuhi, kwa maana nimekutumaini wewe. Unijulishe njia nitakayoiendea, kwa maana na kuinulia nafsi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Unifanye kusikia fadhili zako asubuhi, kwa maana nimekutumaini wewe. Mungu anakufanya usikie fadhili zake, uone wema wake, kwa sababu umemtumaini. Umeweka tumaini lako kwake. Pale unapoweka tumaini lako kwa Mungu, lazima uone Mungu akitembea na wewe. Lazima uone fadhili, wema na fadhili za Mungu zikiambatana na maisha yako. Kwa nini? Umeweka tumaini lako kwake. Lazima usikie sauti inakwambia tembea hivi, nenda hivi, pita njia hii. Mungu anakuongoza. Kwa nini? Tumaini lako lote liko kwa Mungu, haliko kwa mwanadamu yoyote, haliko kwa mtu ambaye unaweza ukahisi kwamba anaweza akakusaidia. Liko kwa Mungu peke yake. Ndio maana Mungu anainua watu kwa ajili ya maisha yako, kwa sababu ameona haujaweka tumaini lako kwa mtu yoyote, umeweka kwake. Ili ukitaka kuona Mungu anainua watu kwa ajili yako, ukitaka kuona wema wa Mungu kwenye maisha yako, ukitaka kuona uongozi wa Mungu kwenye maisha yako, tamani kumtumaini Mungu. Mwambie Mungu, siweki imani yangu kwa yoyote, simtumaini mwanadamu yoyote. Imani yangu, matumaini yangu yote yako kwako, na kuamini kwa moyo wangu wote, na kutegemea wewe Mungu. Utaona Mungu akisimama kwenye maisha yako. Haleluya. Faida ya tatu ya kumtumaini, ya kuweka tumaini lako kwa Mungu, anasema unaachilia vita juu ya adui zako. Unaachilia vita juu ya adui zako. Mungu anapigana na adui zako. Tunaenda kuona katika Zaburi 25 mstari wa 2. Zaburi 25 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, E Bwana Mungu wangu, nimekutumaini wewe, nisiaibike. Adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Nimekutumaini wewe, nisiaibike. Adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Pale unapoweka tumaini lako kwa Mungu, Mungu hawezi akakuacha ukaibika. Mungu hawezi akaacha maadui zako wakushinde. Kwa nini? Anaona kabisa umemtumaini yeye. Mungu najua ndio unanishindia katika vita hii, sio mwanadamu yoyote. Kwa hiyo lazima Mungu ainuke na kupigana ile vita, kwa sababu anajua sio wewe unayepigana, kwa sababu umeweka tumaini lako kwake. Kwa hiyo lazima asimame na kukupigania katika vita yote unayopitia. Kwa nini? Umeweka tumaini ili utukufu umrudie yeye.
Ili ushinde ile vita ambayo unapitia. Kwa sababu umeweka imani yako kwa Mungu. Ndio maana Mungu anasimama na kukupigania. Haleluya. Pale ambapo unasimama na kusema mimi Mungu nimekutumainia katika hali zote, katika hali hii inayopitia, katika vita hii inayopitia, Mungu nimekuangalia wewe. Mungu anasimama na kupigana na maadui zako. Haleluya. Kwa sababu anajua umeweka imani yako yote kwa Mungu. Haupigani na ushindani. Unajua kuna ile unaweza ukapitia mahali unakutana na vita ya maneno. Watu wanaongea wanakusema. Pale ambapo unachukua jukumu la wewe kuongea na wewe kuanza kubishana nao, Mungu anakuacha. Mungu hawezi kusimama na kukutetea. Lakini pale ambapo unaenda mbele za Mungu unaambia Mungu, tazama watu hao wanaongea hivi na hivi. Mungu najua. Mungu naomba usimame na ukifanya wewe. Mungu anasimama kwa uaminifu kwa sababu ameona tumaini lako liko kwake. Wala hujatumaini kupigana na hujatumaini akili zako kwamba kwa sababu ameongea hivi acha na mimi nirudishie hivi kumuonyesha kwamba mimi niko hivi. Kwa sababu umemtumaini Mungu, hataacha adui zako wainuke kwa ajili yako, wakushinde. Lazima Mungu atasimama na hakika utashinda maadui zako. Haleluya. Katika vita yoyote unaopitia, uwe na uhakika utashinda kwa sababu umeweka tumaini kwa Mungu. Kuna faida kubwa sana ya kumtumaini Mungu. Haleluya. Faida nyingine ya kuweka tumaini lako kwa Mungu, unaruhusu upenyo wa Mungu kukusaidia. Zaburi 28 mstari wa 7. Zaburi 28 mstari wa 7. Zaburi 28 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu, moyo wangu umemtumaini, nami nimesaidiwa. Basi moyo wangu unashangilia na kwa wimbo wangu nitamshukuru. Daudi anatuambia kwa sababu moyo wake umemtumaini, basi Mungu anamsaidia. Amesaidiwa. Labda nirudie hichi kipengele A. Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu, moyo wangu umemtumaini, moyo wangu umemtumaini, nami nimesaidiwa. Haleluya. Baada ya kumtumaini Mungu, Mungu anakusaidia. Ukiweka imani yako kwa Mungu, ukimtumaini Mungu, Mungu anakusaidia. Mungu hawezi akakuacha. Mungu atasimama na kufanya popote ambapo unaona kabisa hapa siwezi, Mungu atasimama na kufanya. Popote ambapo unaona hapa nimeishia njiani, nimefika mwisho wa akili zangu, Mungu anasimama na kufanya kwa sababu umeweka imani yako kwake, umemtumainia yeye. Lazima Mungu atasimama na kukusaidia. Haleluya. Faida nyingine ya kuweka tumaini lako kwa Mungu, hauwezi kutikiswa na chochote kitakachokuja. Zaburi 125 mstari wa kwanza. Zaburi 125 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi. Samahani. Zaburi 125 mstari wa kwanza inasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautakaa utikisike, bali unakaa milele. Pale unapomtumaini Mungu unahesabika kama mlima Sayuni ambao hauwezi kutikiswa na chochote. Kwa sababu imani yako iko kwa Mungu. Hakuna chochote ambacho kinaweza kikaja kikakuondoa kwenye mstari. Kwa nini? Imani iko kwa Mungu. Lazima, unajua Mungu wetu hashindi na chochote, yani hashindi na kitu. Kwa hiyo pale ambapo unaweka imani kwa Mungu ambaye hajawahi kushindwa, unaweka tumaini lako kwa Mungu ambaye hajawahi kushindwa, uwe na uhakika hakuna chochote ambacho kitakuja na kukuondoa kwenye mstari. Hakuna chochote ambacho kitaweza kusimama na kupambana na wewe. Kwa nini? Hautatikiswa na chochote. Imani yako yote iko kwa Mungu. Kuna faida kubwa sana ya kuweka imani yako yote kwa Mungu na sio mwanadamu yeyote. Haleluya. Amina. Kuna faida kubwa sana ya kuweka imani yako kwa Mungu. Mwambie Mungu, natamani imani yako yangu iwe kwako pekee. Tamani imani yako iwe kwa Mungu pekee, isiyo kwa mwanadamu yoyote. Hata kama unahisi kama kuna mwanadamu ambaye anaweza akanivusha hapa, anaweza akanisaidia, usiweke imani yako kwa mwanadamu. Mungu huwa anatuangaliaga sana. Endapo tuna watu ambao tunahisi wanaweza kutusaidia. Je, Mungu anakuangalia, je, utaweka imani yako kwake? Pale ambapo unachukua jukumu la kuweka imani yako kwake, Mungu anashindwa kufanya kwenye maisha yako. Lakini ili Mungu akifanya kwenye maisha yako. Eka imani yako kwa Mungu, mtumaini Mungu kwa moyo wako wote. Amina. Kwa walioingia, neno letu nasema weka tumaini lako kwa Mungu, na tuko kwenye faida za kuweka tumaini kwa Mungu. Faida nyingine inasema unakuwa na uhakika na kukaa mbali na hofu. Unakuwa na uhakika na kukaa mbali na hofu. Zaburi 56 mstari wa 11. Zaburi 56 mstari wa 11, neno la Mungu linasema, nimemtumaini Mungu sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Nimemtumaini Mungu sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Unapomtumaini Mungu hauwezi kuogopa chochote. Hauwezi kuogopa wanadamu wanaongea nini. Hauwezi kuogopa vita yoyote inakuja mbele yako. Kwa nini? Tumaini lako ni Mungu. Nimemtumaini Mungu sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Pale ambapo unaweka imani yako kwa Mungu, unakuwa na uhakika na chochote ambacho unapitia lazima utashinda. Kwa nini? Tumaini lako liko kwa Mungu, haliko kwa mwanadamu yeyote. Hakuna mwanadamu anaweza akasimama na kupambana na maisha yako endapo tumaini lako liko kwa Mungu. Hakuna mwanadamu anaweza akakutoa kwenye mstari endapo tumaini lako umeliweka kwa Mungu aliye hai. Haleluya. Tamani sana kuweka tumaini lako kwa Mungu kwenye eneo lolote la maisha yako, ili wewe una uhakika wa kuvuka, ili uwe na uhakika wa kwenda mbele, ili uwe na uhakika na kile ambacho unakiendea. Weka tumaini lako kwa Mungu, usiweke kwa mwanadamu. Ukiweka tumaini kwa mwanadamu, msaada wa mwanadamu ni wa muda mfupi. Msaada wa mwanadamu una kikomo. Msaada wa mwanadamu una masimango. Atakusaidia lakini atakusema. Atakusaidia lakini itafika mahali atakuchoka, atakuchoka. Atakusaidia lakini kuna mahali atashindwa kufanya. Kwa nini? Lakini ukiweka imani yako kwa Mungu, ukimtumaini Mungu, utakuwa na uhakika popote unapoenda kwamba lazima nitavuka kwa ushindi. Lazima nitavuka salama, kwa sababu imani yangu, tumaini langu haliko kwa mwanadamu, liko kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu lazima atasimama kupigania. Mungu lazima atasimama kukutetea popote unapopita, kwa sababu umeweka tumaini kwake. Yaani hujaishia tu kumwamini kwamba Mungu nakuamini na najua unanivusha. Umesema Mungu najua utanivusha. Na so unasema tu, unaamini kwamba Mungu anakuvusha kwa. Yaani ni Mungu tu amebakia yeye, hakuna mtu anaweza kunisaidia. Pale hapo ndo mahali ambapo Mungu anainuka na kufanya. Haleluya. Amina. Kuna faida kubwa sana ya kuweka tumaini lako kwa Mungu. Naomba tufungue Zaburi 37 mstari wa 5. Zaburi 37 mstari wa 5. Zaburi 37 mstari wa 5 anasema, umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Pale unapomkabidhi Bwana njia yako, usiishie tu kumkabidhi Bwana njia yako, mtumaini yeye ili uone Mungu anafanya. Wakati mwingine tunaishiaga kumkabidhi Bwana njia zetu, lakini tunaacha kumtumaini. Ndio maana tunajikuta vitu vyetu vinachelewa, mambo yanachelewa, baraka zinachelewa. Unaona, mbona Mungu ajibu, mbona Mungu afanyi? Kumbe umeacha pointi ya kumtumaini Mungu. Umeishia kumkabidhi Bwana. Sasa Bwana, kuna hii biashara nataka nifanye, nataka nianzishe biashara ya hii hichi na hichi na hichi, lakini hauamini kwamba, yani hautegemei kwamba kuna msaada unaweza ukatoka kwa Mungu wa kukuvusha na kukufikisha pale ambapo unataka. Kwa hiyo unajikuta unasubiri Mungu na kuomba, mbona nakuomba kila siku? Mbona Mungu nafunga na kuomba? Naomba kwa ajili ya hichi. Yaani unabaki tu kuomba kitu kimoja. Huoni majibu, huoni matokeo, unabakia pale pale. Kumbe umesahau pointi ya kumtumaini Mungu. Umeanza una maono makubwa, unaanza kufanya kitu fulani na fulani kwamba kwa kupitia mtu fulani naweza nikapata mchango, nikafungua biashara. Kwa hiyo unabakia kumwambia Mungu, naomba unisaidie nipate mchango wa kufungua biashara yoyote nitakayofuata. Mungu anatamani uweke imani. Unajua tunamwekeaga Mungu limitation, tunamwekeaga Mungu mipaka. Mungu hatakagi kuwekewa mipaka kwamba Mungu naomba umtumie mtu fulani anisaidie hapa.
Yaani Mungu anatamani imani yetu, matumaini yetu yawe kwake. Mungu atamtumia mtu ambaye hata umjui afanye. Usimwekee Mungu mipaka kwamba Mungu unahitaji umsaidie mtu fulani aje kunisaidia anitoe hapa. Utajuaje huyo ndo destiny helper Mungu aliomweka? Yamkini sio yeye, lakini unamng'ang'aniza Mungu afanye sehemu ambayo hajataka kufanya. Kwa hiyo unajikuta unaomba kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa nini? Hujaweka tumaini lako kwa Mungu, umeweka kwa mwanadamu. Mungu mwenyewe akikuangalia anaona Jemima ameona kwamba mtu fulani ndo atamsaidia. Kwa hiyo Mungu anakaa kimya. Lakini pale ambapo anaona kabisa Jemima ameweka imani yake yote kwa Mungu kwamba ni mimi ndo ananiangalia, ni mimi ndo ananisubiri, ni mimi ndo ananitazama, Mungu atafungua watu ambao hata hawamjui Jemima watakuja kufanya kwa ajili ya maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu ameweka tumaini kwa Mungu. Mungu atainua watu ambao hata hawakujui watakusaidia. Kwa nini? Kwa sababu umeweka tumaini lako kwake na sio mwanadamu yoyote. Pale ambapo unaweka tumaini lako kwa Mungu, unafungua mlango wa Mungu kufanya kwenye maisha yako kwa haraka sana. Kwa sababu anaona kwamba hakuna tumaini lingine. Ni mimi ameniangalia. Ni mimi ameniangalia tu kwamba ninaweza kufanya kwenye maisha yake. Ni mimi tu, yani hajaangalia hata wazazi wake kwamba anaweza kumsaidia, hajaangalia mtu yoyote kwamba wanaweza kumvusha, hajaangalia kwamba kuna huyu, kuna huyu, ameniangalia mimi. Mungu anasema hapana, lazima nifanye, lazima nishuke na kufanya, kwa sababu tumaini, nisipofanya mimi hakuna mwingine atakayefanya. Kwa hiyo unajikuta Mungu unashangaa, mbona huyu mtu hata simjui anajikuta anatokea kunisaidia, mbona huyu? Mungu anainua watu kwa sababu ameona umeweka tumaini lake kwake. Amina. Huyu mfalme Mungu alimwambia atakufa. Kwa nini? Aliondoa imani lake, aliondoa tumaini lake kwa Mungu na akaweka kwa miungu. Sasa mimi sijui tumaini lako liko wapi, pendo. Sijui umeweka tumaini lako kwa nani. Sijui umeweka tumaini lako wapi. Yamkini kuna wakati unapita mahali pagumu, lakini tumaini lako umeliondoa kwa Mungu ukaweka kwa mwanadamu ambaye anahesabika kama miungu. Kwa nini? Sio Mungu aliye hai. Chochote ambacho unakitumaini mbali na Mungu aliye hai, Mungu anahesabu ni miungu. Kwamba umemwona huyu ndo Mungu wako, kwamba ndo ana uwezo wa kukuvusha, ndo ana uwezo wa kukusaidia. Mambo yako yataenda vibaya endapo tumaini lako limetoka kwa Mungu. Yamkini kuna wakati unaona mambo yako yanaenda vibaya kwa sababu umetoa tumaini kwa Mungu. Yamkini huna uhakika na mbele yako kwa sababu tumaini lako haliko kwa Mungu aliye hai. Tumaini lako liko kwa mwanadamu. Kwa huna uhakika hata hiyo biashara unafanya kama itaenda mbele. Huna uhakika hata kama hapo utavuka kwa sababu unamtegemea mtu kukuvusha, sio Mungu. Kwa sababu umeweka tumaini kwa mwanadamu. Kwa sababu umeweka tumaini kwa vitu ambavyo vinapita. Mungu anatamani siku ya leo umwambie, natamani niweke imani kwako. Natamani niweke imani yangu yote kwako Mungu. Haleluya. Amina. Kwa muda mfupi uliobaki, natamani tusimame na tutaabudu kwa ufupi. Natamani kila mtu aende mbele za Mungu amwambie Mungu, nahitaji rehema pale ambapo nimeweka tumaini langu kwa mwanadamu na kusahau kwamba wewe ndio Mungu uliye hai, wewe ndio unanifikisha hapa. Nimeacha kuangalia vyote ambavyo umenisaidia huko nyuma na kuangalia kwamba mwanadamu anaweza akanisaidia na kuangalia kwamba huyu mtu anaweza akanivusha hapa na sio Mungu. Natamani uende mbele za Mungu kumwambia Mungu, nahitaji rehema. Natamani kuongozwa na wewe, natamani nikusikie wewe, natamani kuona kuweka tumaini langu lote kwako, kwa sababu najua wewe peke yako ukisimama na kuwa na uhakika na mahali napoenda. Haleluya. Amen. Bwana Mungu.